Ah, vipi bwana?
Baba. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Karibu.
Ah, nilikuwa nimepita, unajua kuanzia nimezunguka, nimetokea hivi, nikazunguka, nikaja hivi, nikaiangalia nyumba, nikasema
Eh. Ah, hapa umepajuaje?
Ah, lazima nipajue. Sasa si hapa umejitahidi.
Eh. Ah, basi tungeketi kidogo tuzungumze. Eh.
Ah, naangalia waza kwa sababu umeona madirisha haya.
Eh.
Ah, madirisha mimi najua dirisha moja shilingi 55,000.
Haya.
Kwa hiyo, yani tena hapo ndo kama umempata mtu ambaye fundi mzuri lakini mwanao.
Eh. Kabisa.
Geti hili, unajua ile geti hili moja kama hili likiwa kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa fundi mnayefahamiana 80,000, 90,000, lakini kama unaendaenda tu 120,000, laki.
Ah. Yeah.
Umefanya kazi nzuri bana, umejitahidi.
Ah.
Unajua sio wanaume bwana, ikifika kipindi lazima unajua unalala wapi, au sio bwana?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo unaishi na mkeo na wanao nini?
Ah, mimi hapa niko mwenyewe na kama unavyoona bado tupo kwenye ukarabati na nini. Kwa familia ipo kwanza bado. Eh.
Na hiyo umeijenga kwa muda gani?
Ah, hii bwana nimetumia tu kama miezi mitatu.
Ah, miezi mitatu.
Eh, miezi mitatu tu na ndio hivyo kama unavyoona tupo kwenye masuala ya finishing na nini. Sema baba, namba yangu unayo, mimi nikajua labda utanipigia na nini kitambo.
Ah, hamna, nimekuja kwa surprise, kwa surprise.
Eh.
Na hadi kufika hatua hii utakuwa umetumia kama shilingi ngapi maximum? Maana fundi hatari.
Ah, baba. Hela nyingi. Hela ni nyingi ndugu yangu. Hapa. Ah, hapa zimeondoka hela. Yaani mamilioni na mamilioni. Kwa sababu anakuambia nyumba so na nini nyumba kwenye kumaliza. Na bado hapa, yaani bado inaendelea kula hela. Yaani usione hivi.
Hii unategemea kuimaliza baada ya muda gani? Maana nyumba
Mm. Ah, eneo kubwa. Umeona huku kuna inaenda mpaka kule kwa sababu ina vyumba sita.
sita.
Eh, vyumba sita,
Jitahidi.
master tatu. Master tatu pale kuna sebule na nini. Eneo ni kubwa, ndefu mpaka kule.
Na hii hela ya kujenga hapa hii umeipata wapi hii mwana?
Mm.
Hii hela ya kujenga hapa.
Harakati baba, si unajua harakati za hapa na pale, una kidogo unachokipata unawekeza. Then
Sasa mimi ngoja nikwambie ukweli.
Hapa ungekaribia ndani, ila sasa si unajua tena masuala ya nini.
Mimi najua siwezi kukaribia ndani, nyumba sio yako. Umenielewa? Kwanza nilikuwa nataka nikuone mawazo yako, utachukuaje jambo hili. Mimi nikwambie, umri huu uliofikia hivi sasa ndugu yangu, na tayari unao watoto watatu, wote wapo kwa mama zao.
Ah,
Kwa hiyo huu sio wakati wa kutafuta kukaa nyumba ya bure. Unajua mimi nilivyouliza huko, nilivyoambiwa we mlinzi, roho imeniuma kama kidonda.
ni mlinzi.
Roho imeniuma kama kidonda. Yaani nilivyoambiwa tu, sikuja hivyo hivyo, nikafanya research.
Sasa nyumba si hapa na baba.
Nyumba ya Fadhili.
Eh?
Nyumba hii mwenyewe Fadhili.
Fadhili gani na baba bana?
Bana, mimi nampigia simu aje hapa, atukute wote mimi na wewe.
Yaani wewe unaamini tu vitu vya kuambiwa, si ndio?
Siamini vitu vya kuambiwa, naamini kitu ninachokijua. Yaani hakuna mtu mjinga mwenye umri kama wangu anaweza akaamini cha kuambiwa. Mimi huwa naamini ninavyovijua. Hii nyumba ya Fadhili Mohamed Mganga Famonga ndo mwenye nyumba hii. Sasa mimi nikafikiria, haya, mama ajuaye yupo Kisiju. Umekuja hapa umekaa siku mbili tatu, umemtia dada watu mfanyakazi mimba. Eh bwana. Lakini pia umempa mimba mama ntilie. Hasa mama ntilie simzungumzii, labda ndo unakula kwake. Kweli mifumo ya maisha ndio itakuwa hivi. Hivi sasa unavyoona huu mji kweli ni mkubwa. Lakini kuna nyumba kuanzia 20,000 mpaka nyumba za 5,000 zipo.
Nyumba 5,000 baba, nyumba.
Unazeeka na ujinga wako
Sio hivyo.
nini? Nini kumbe?
Wewe unashindwa kuelewa. Mimi hapa nimepewa hifadhi, umeona bwana.
Sababu mimi naaminika kwa mabosi.
So hifadhi, wewe unalinda nyumba. Hifadhi ya nini? Nyumba wewe unalinda. Hifadhi hapa Manyara, Serengeti hapa. Wewe ni mlinzi wa nyumba. Na mimi nikwambie, hii unaenda kuizoofisha akili yako.
Unamaanisha nini?
Hautoweza kuwa na uwezo wa kujipambanua ili upate makazi yako, ili upate hata chumba kimoja chako. Utashindwa kupata hata kufa ukiwa umeenda kiwanja. Waangalie sana wale watoto, usijiwaze wewe, fikiria sana maisha yao yale. Hivi unavyotembea hauoni watoto wangapi wanadhalilika kwa sababu tu wazazi wao wamekosa ilani na hisani ya kuitunza kile wanachokipata. Na sikwambii kwa ubaya, haya maisha sisi tumeyapitia sote, tumejifundisha kupitia maisha haya kwa kuyaona, na leo nakufundisha wewe maisha haya kwa kukwambia mfumo wa maisha ni dume. Ichanganyue akili yako vizuri, sawa sawa. Amka, toka usingizini,
Sasa hapo kuna ubaya gani? Mi nipo tu hapa na nanili.
endelea kuwepo. Sahau haya ninayokwambia.
Yaani wewe hujaelewa baba. Umeona? Mimi wale watoto sio kama siwahudumii. Mimi nawahudumia. Kwani hapa mimi sinalipwa? Wewe unafikiri mimi nakaa bure hapa? Mimi nalipwa.
Si umesema hifadhi, mara tena unalipwa.
Yaani na
Mara kwanza umesema kwako, umenunua kwa gharama mbalimbali ndogo ndogo. Maana yake hauniongopei mie. Mimi ninachokizungumza nakijua, wewe unachokizungumza unatafuta pa kutokea, hautoki, kwa sababu mimi sibahatishi.
ndo nakwambiaje?
Changanyua.
Hapa mimi wananipa chochote kitu. Kile mimi sinawatumia. Kwani watoto wanataka nini? Wao si wanataka kulelewa?
Unaweza kupewa 500,000 kwa mtu kwa ajili ya kukaa kulinda nyumba yake, atakupa 50,000, atakupa laki. Mwenye huruma na wewe atakupa 150,000. Ushawahi kupiga hesabu ya miogo mitano unaokula wewe, sio mwanao yoyote? Miogo mitano tuna chai ya kawaida ya rangi kwa siku, igawanye kwenye hiyo 150,000. Unaweza kuniongopea mimi? Mimi sio zomboko.
Ila baba bwana.
Na haya ninayokuambia mimi, huwa kila nikikwambia nakwambia ukweli, huwa naongea kwa hasira zangu zote, labda tu kama sura yangu na uzee huu haijajikunja kunja, lakini nimechukia kweli. Endelea kukaa,
Basi karibu sana.
nkaribie kwako hapo, jenga nyumba nije.
Nani kanielekeza huyu mzee Mkuda huyu? Yeah. Hapa si yangu.